Ulimfanya kae pale Bethzatha miaka 38. Maisha yako hayajapiga hatua, maana ulikosa mtu akukubeba akakuvusha. Hujapata ajira, maana hukupata mtu. Hujaingia kwenye furaha, maana hukupata mtu. Naifungua mbingu, naifungua mbingu, naifungua mbingu, naifungua mbingu. Mtu wako akukuvusha leo, andikishwa mbinguni na patikane kwa jina la Yesu, upate kuvuka kutoka hapo ulipo uende hatua nyingine. Mtu mmoja mwenye furaha ya Yesu apige kelele aseme amen. Lazima patikane mtu akukuvusha. Sema yeye Yesu, naomba mtu akunivusha. Haleluya. Namuomba Mungu wa rehema, namuomba Mungu wa Israeli, naomba Mungu ambaye namhubiri habari zake, namuomba Jehova anayehubiri habari zake njema, namuomba Baba wa mbinguni yeye ni hifadhi hai mpaka leo, asikie kilio na sala yangu leo, akukutengenezea mtu mmoja anayeweza kulipa gharama kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Haya, akakutengenezea mtu mmoja anayekuona wewe ni mtu muhimu kwa jina la Yesu. Haya, mtu anayeweza kubeba gharama juu ya maisha yako, mtu anayeweza kulipa gharama juu ya maisha yako, mtu anayeweza kutoa pesa juu ya maisha yako, mtu aliye tayari kulipa gharama juu ya maisha yako. Nataka patikane leo, nataka patikane leo. Mtu atakayeongezea mtaji wako ukavuka kiwango ulicho nacho, nataka patikane leo. Mtu atakayegharimia matibabu yako akatibiwa mpaka upone, nataka patikane leo. Mtu atakayesimamia ndoa yako mpaka ufunge ndoa kanisani, nataka patikane leo. Mtu aliye tayari kusimamia ujenzi wa nyumba yako mpaka ukaingia kwako, nataka patikane leo. Mtu aliye tayari kwa ajili yako, sina wengine wa Tanzania wa Mwanza, nataka patikane leo. Hebu sema lazima patikane leo. Piga kelele, sema lazima patikane leo. Sema leo, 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 leo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Hata kama una imani leo, mtu wako kukuinua anapatikana leo. Nikusaidie. Ukiona mtu anaolewa, hata unaposikia dada anaolewa, hebu sema dada anaolewa. Kuna wanaomvusha, wanaopiga wanamwambia muuaji, ukikosa huyu mwanamke hutakaoe tena mwanamke wa maana. Huyu ndiye huyu.
Yaani wale ni wachochezi, wale ni wapiga debe, wale ni wavushaji, wanavusha huyu dada ingie kwenye ndoa.
Lakini wakati kuna wavushaji, kuna wafelishaji pia wanaokufelisha, ambao wao wanasema hey, huyu ni kimeo. Yaani ukiwa huyu tumekufa. Sasa shida yako unajua kwa nini wewe ni mbali? Wanaokufelisha ndio wengi sana kuliko wanaokuvusha. Wanaambia watu huyu ni pepo. Hello. Inua mikono juu. Naomba utamke. Tamka, inua mikono, acha kusinzia, acha kushangaa. Sema Baba, wafunge midomo wale wote wanaonifelisha, wanaonipigia debe baya, wanaotaka mimi niporomoke. Baba, wafunge midomo kwa jina la Yesu. Pigia Bwana makofi. Piga mikono. Piga mikono. Hata unaposikia mtu anafukuzwa kazi, hafukuzwi tu. Kuna wafelishaji wameenda wakapiga debe. Sababu mfanyakazi wako atakufilisi. Tena navyomuona atakupa sumu. Usipokuwa makini huyu, yaani Mungu akusaidie ujihadhari na huyu. Hawa watu ni wabaya, ndio wanaua kazi za watu, ndio wanaua ndoa za watu, ndio wanaua. Fungua mdomo wako, sema amen. Hata ukiona watu hawaji kanisani, ni wale watu wenye wanasema hilo kanisa la Freemason, huyo mchungaji ni mbaya, hilo kanisa hakuna Mungu. Wanaopiga debe baya ndio wanaofelisha kazi yoyote. Na hawa leo lazima tuwashughulikie. Wale wanaovuruga maisha yako kwa debe baya, wale wasiolala wanatafuta mpaka wamekuangusha, waanguke wao kabla wewe hujaanguka kwa jina la Yesu. Waferi wao kabla hujaferi wewe kwa jina la Yesu.
Ukishavuka kaingia kwenye familia, hapo ndo kuna vita kubwa kuliko hata ya ujanani.
Maana wanaingilia watu wengi wa familia, majirani, marafiki mliosoma nao, wageni wote wanakuja hapo wanaongea. Fungua mdomo wako sema amen. Wanapanda magugu. Wanapanda magugu. Inua mikono juu. Sema wote wanaopanda magugu ndani ya familia yangu, ndani ya kazi yangu, wanapandikiza magugu. Leo hayo magugu wanayopandikiza yaotee juu ya vichwa vyao, yawasumbue wao, yawanyonge wao wenyewe, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yesu wa Nazareti, pokea makofi yako katika jina la Yesu Kristo. Fungua sauti yako nikusikie, sema amen. Yesu anasema mwenye shamba alilima shamba, lakini watu walipolala akaja mtu akapanda nini? Magugu katikati ya ngano. Hata wewe maishani mwako kuna wapanda magugu. Hawa si watu wa kuachwa hivi, lazima washughulikiwe. Kwa maombi washughulikiwe, kwa laana washughulikiwe, kwa mapigo washughulikiwe. Ikibidi wapigwe risasi za kiroho, waache kupanda magugu katika maisha yako. Unaona hata afya, hebu sema afya. Unaposikia watu wanaumwa ni wagonjwa, sio hakuna ugonjwa unaojileta. Hakuna ugonjwa unaotokeaga bure, hakuna, hakuna, hakuna. Ukiona ugonjwa unamsakama mtu, kuna wasababishaji wa ugonjwa. Wanaweza kuwa ni wachawi au ni watu walimnywesha sumu bila kujua, na hatimaye tunaona leo anahangaika, hili limeharibika, bandami na shida, kumbe kuna wapanda ugonjwa. Hao ndio wapanda magugu. Walipanda magugu katika damu yake, walipanda magugu katika mifupa yake, walipanda magugu katika nyama ya mwili wake. Leo nimesimama na hasira ya Kristo. Yeyote anayepanda magugu ndani ya damu yako, afe yeye kabla yako kwa jina la Yesu. Aharibikiwe yeye kabla yako kwa jina la Yesu Kristo. Na kila gugu lililopandiwa ndani yako na ling'oe kwa jina la Yesu. Naomba mtu mwenye nguvu ya Mungu apige kelele aseme amina nzuri. Hiyo gugu lazima ling'olewe. Inua mikono juu. Sema magugu yoyote ndani ya damu yangu, magugu yoyote ndani ya mwili wangu, teketea na mpotee. Piga kelele, sema kwa sauti kubwa, sema kuanzia leo magugu ya magonjwa, magugu ya mawazo, kuharibika kwa afya, potea. Mbona huongei? Mbona sauti yako ni ndogo? Mbona unaongea kwa upole? Sema nitoke hapa bila magugu yoyote, kwa jina la Yesu aliye hai. Naomba makofi yafike mbinguni kwa Baba. Naomba mikono yako ifike mbinguni. Yesu asikie vigelegele vya watu wa Mwanza. Yesu asikie vigelegele vya kanisa la Rehema mchana wa leo, katika jina la Yesu Kristo. Fungua sauti yako, sema amen. Nikiwa naongea hapa, nashughulikia magugu ya kazini kwako. Nikiwa naongea hapa, nashughulikia magugu ndani ya mwili wako. Nikiwa naongea hapa, nashughulikia magugu yote ndani ya familia yako. Nikiwa naongea hapa, nashughulikia magugu yaliyopandikizwa kwenye akili yako. Unafika mahali unataka kuchanganyikiwa, maana kuna watu wanakuchanganya. Nashughulikia maneno ya kimagugu magugu yaliyopandikizwa kwenye akili yako. Unachanganyikiwa, kumbe kuna wapanda magugu. Kila mpanda magugu na mlani leo kwa jina la Yesu. Kila mpanda magugu na mpiga leo kwa jina la Yesu. Kila mpanda magugu na mmaliza leo kwa jina la Yesu. Lakini wewe upokee neema ya Bwana. Wewe upokee upendeleo wa Yesu. Wewe upokee kibali cha Roho Mtakatifu. Wewe upokee kuinuliwa na kubarikiwa. Tunaongea na wewe. Piga kelele, sema napokea. Haleluya. Neema ya Bwana iko juu ya maisha yako. Wingu, uwepo wa Bwana, atmosphere, wingu la upako. Wingu la upako. Kuna wingu moja natamani liende na wewe, wingu ambao likikufunika wachawi hawakuoni, wingu ambao likikufunika mikosi ya ukoo haikufuati tena, wingu ambao likiwa na wewe laana za watu wengine hazitakamata maisha yako kwa jina la Yesu. Nataka lile wingu likufuate, nataka lile wingu likutangulie mbele, nataka
Yako. Inua mikono, piga kelele, sema ewe Bwana wa majeshi, naomba wingu lako liniandame katika jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, sema amen.
Mnaonielewa mseme amen. Maana wengine
Ni wingu la kukuvusha, hili ni wingu la kukulinda, hili ni wingu la kufanya kuwa mtu wa pekee, ni wingu la kufanya kuwa wewe ni mtu wa aina yake, ni wingu la kimungu. Nikiwa na wewe, Maimuna na Makata na Subiani hawakushiki wewe. Ni wingu la kimungu. Nikiwa pamoja na wewe, macho mabaya hayakuoni. Unajua kuna macho mabaya, watu wanakuangalia, unaenda kuharibikiwa. Kuanzia leo, natuma wingu la Bwana juu yako kwa jina la Yesu. Natuma wingu la Yesu juu yako kwa jina la Yesu. Hilo wingu likuandame wewe. Natamani mtu mmoja mwenye kiu ya Mungu apige kelele, sema amen.
Lile wingu likawafuata likaja nyuma yao. Nitazame useme amen.
Lakini lilitoa nuru kati ya usiku,
Lile wingu lilitoa nuru wakati wa usiku.
na hawa hawakuwakaribia.
Hawa maadui wa Israeli wa Misri hawakuwakaribia Waisraeli. Hii ndiyo kazi ya wingu. Wingu linakugawa, maadui wasikufikie. Watakimbizana nyuma yako lakini hawatakufikia. Watapiga mbio nyingi nyuma yako lakini hawatakufikia. Maana katikati yako wewe na wao kuna wingu la ulinzi. Leo hutoki hapa mpaka nimeweka wingu la ulinzi juu ya maisha yako. Leo huondoki hapa mpaka wingu la ulinzi litembee na wewe. Hivi kuna mtu mmoja anayenielewa? Piga kelele, sema amina, haleluya. Ile wingu lazima likuandame, ile wingu lazima likufuate, ile wingu lazima likufunike, ile wingu lazima liende na wewe. Sema ndio, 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 ndio.
Haleluya.
Lile wingu lilitoa nini? Nuru wakati wa usiku, lakini maadui hawafikii. Maana katikati kuna nini? Bwana useme, hebu sema kuna wingu alafu na malaika, si ndio? Endelea kusoma.
Hawa usiku kucha. 21. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari.
Mvushaji namba 2 ni mtumishi wa Mungu. Mvushaji wa kwanza ni Mungu. Mvushaji wa pili ni nani? Sidharau mtumishi wa Mungu. Huyu ni mtu wa kukuvusha wewe. Endelea.
Bwana akaifanya bahari irudi nyuma
Bwana kaifanya bahari rudi nyuma kwa upepo wa nguvu toka mashariki usiku kucha.
kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha. Akaifanya bahari kuwa nchi kavu,
Akaifanya bahari kuwa nchi kavu,
maji yakagawanyika.
maji yakagawanyika. Endelea kusoma.
Wana wa Israeli wakaenda ndani
Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari, katika nchi kavu.
kati ya bahari katika nchi kavu. Hayo maji yalikuwa ukuta kwao, mkono wa kuume, mkono wa kushoto.
Maji yalikuwa ukuta kwao. Mkono wa kushoto.
Na wale wa Misri wakawafuatia,
Wale wa Misri wakawafuatia, wakaingia ndani ya maji pia, kati ya bahari.
wakaingia ndani kati ya bahari. Farasi zote za Farao
Farasi zote za Farao zikaingia kisebengo chao na magari yao na wapanda farasi wao.
na magari yake na wapanda farasi. Ikawa wakati zamu ya alfajiri,
Iwakawa wakati wa zamu ya alfajiri, Mungu wa Israeli akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto.
Bwana akalichungulia jeshi katika ile nguzo ya moto
Kulikuwa na nguzo ya moto na ya wingu.
na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la,
Alipolichungulia jeshi likafadhaika.
akayaondoa magurudumu ya magari yake,
Yale matairi ya magari Mungu akayatia uzito, hayawezi kutembea tena, hata akaenda kwa uzito.
hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania
Wamisri wakasema, tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania.
kinyume cha Wamisri.
Kinyume, anapigana kinyume cha Wamisri.
Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari,
Mungu akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari, maji yarudi tena juu ya Wamisri na juu ya magari yao na farasi zao.
ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, juu ya magari yao, juu ya farasi zao. Musa akaunyosha mkono wake
Musa akafanya hivyo.
juu ya bahari, na kulipopambazuka bahari ikarudi kwa nguvu zake,
Kulipopambazuka, bahari karudi kwa nguvu mahali pake.
wakakimbia mbele yake.
Hao Wamisri wakakimbia mbele yake.
Bwana Akawakukutia mbali hao wa Misri ya bahari.
Wakafa wote bahari. Fungua mdomo wako sema amen. Naomba sauti yako, toa sauti yako sema amen. Mimi sina ujumbe wa polepole. Mimi sina ujumbe wa baridi. Mimi sina ujumbe kukufelisha maisha yako. Mimi siongei habari za Mungu asiye na nguvu. Naongea habari za Mungu mwenye uwezo. Naongea habari za Bwana aliyegawanya bahari ya Shamu, mvushaji namba moja, aliyotuma nguzo ya moto, akatuma wingu lile. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, yule Mungu aliyegawanya bahari ya Shamu ndiye Mungu wako leo. Ataigawanya bahari yoyote mbele yako kwa jina la Yesu, na wewe utavuka. Sipige kelele useme amina, Mungu aone umekubali kuvuka.
Sema kwa jina la Yesu nitavuka. Inua mikono juu. Sema bahari yoyote mbele yangu na Wamisri wote nyuma yangu, mulisikie neno la Bwana. Bahari utagawanyika na Wamisri mtakufa,
maana Bwana atawachungulia.
Yaani Mungu hakuwapiga. Alifanyaje? Walipokuwa mtoto mdogo mlikuwa mfanye mchezo wa kuchunguliana. Hello. Hebu sema aliwachungulia. Mungu alishuka kwenye ile nguzo ya moto, maana Mungu anatembea kwenye moto. Akiwa ndani ya nguzo ya moto kule juu mbinguni, akawachungulia tu. Hakusema kitu. Aliwachungulia tu. Si unajua kuchungulia? Hivi tu. Sio maadui wako ni wadogo wadogo sana. Mungu hahitaji hata kutuma silaha. Ako kachawi kana kuroga. Kana kusumbua. Mungu hahitaji hata kupambana sana. Anafanyaje? Hahitaji vita sana. Toka pepo, ushindwe, ulegee. Wewe mwambie Mungu fanya nini? Akishachungulia huko nyuma utasikia magurudumu hayaendi. Kwenda nyuma wakashindwa, kwenda mbele wakashindwa, maana Mungu amewachungulia. Sema Baba, wachungulie maadui zangu wote. Washindwe kwenda mbele, washindwe kwenda nyuma. Waangamie katikati ya bahari. Mungu hajasikia makofi yako tangu asubuhi. Mpe Bwana makofi katika jina la Yesu. Chungulia tu. Chungulia tu. Huyo ndiye mvushaji ambaye akimchungulia mtu ameisha.